Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika channel hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, jinsi unaweza dumisha ndoa yako, jinsi unaweza lainisha mapenzi yako ama mapenzi yenu kati ya wewe na demu yako ama kati ya wewe na chali yako. Nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe button na uweze kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kama kawaida mwenzangu, kitu ambacho mimi husema ni kwamba mapenzi ni matamu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu kwa mapenzi iko katika hali ingine tofauti na utamu. Mazee, kuchapana kuni ni kutamu bwana. Kuchapana kuni ni kutamu. So leo nataka kuzungumza jinsi ya kucheza na K hadi mwanadada ye mwenyewe akwe anataka tu, anaitisha. Jinsi unaweza cheza na hiyo K mpaka uone mwanadada amelegeza macho, anakuangalia tu, yani ameisha nguvu. Na hata kuna wengine ambao unapata anamwaga kwa kucheza tu na hiyo K yake. Kucheza tu nayo, sio kubudinya, ila kucheza tu nayo, aidha kwa mkono, kwa mdomo, kwa ulimi, ama kwa njia yoyote ile ambayo unaweza mweka katika hali ya kutaka kupigwa miti ama kupigwa kuni. Jambo la kawaida ndugu yangu, inafaa ama unapaswa kujua kuwa vidole vyako vinafaa vikuwe visafi, ama kwa ufupi mkono wako unafaa ukuwe msafi. La pili ni hizo kucha ambazo uko nazo kwa mkono ama kwa vidole inafaa ukuwe umezikata. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza mfanya akakuwa uncomfortable kwa kumgwara ama kwa kumgusa kwa njia isiyopasa ama visivyo, au sio? Alafu jambo lingine ni ile ambayo unafaa umweke katika ile position isiyomfanya akakuwa uncomfortable tena. Unamweka kwa ile position ambayo ana feel comfortable. Baada ya kuhakikisha hizo zote ziko sawa, sasa unaanza na romance. Romance ile ya kitaratibu bana. Usikuwe ule mtu ambaye unataka kukua na haraka. Unajua kuna wale wanaume hawajui katika tofauti ya romance na kugusagusa mtu. Unampapasa katika hali ya kutaka kumweka ama kumpatia nyege, sio? Sasa unamgusa pole pole, unatumia mdomo wako na hizo vidole vyako. Hizo vidole vyako ukiweza zipake mafuta zikuwe ziko smooth. Hata ikiwezekana mpake mafuta kwa mwili wake, ikuwe ni kana kwamba unamfanyia massage. Unamdara vizuri. Alafu unakuja unamgeuza, unamweka ile, analala kama ameangalia juu. Alafu unaweka ulimi wako pale kwa zile nipples zake. Unamumunya hizo nipples katika hali ya kumpatia nyege, unacheki? Unakuwa ile passionate, unalamba hizo nipples vizuri kitaratibu. Unaelewa? Alafu unateremka na mdomo wako pole pole. Unakuja unafika pale kwa kile kinembe chake. Una lamba kile kinembe vizuri kitaratibu, ukizungusha round, alafu unafanya kana kwamba ni kama una suck, unaachilia, una suck, unaachilia, alafu unapandisha ulimi juu chini, juu chini, alafu unamdinya na ulimi. Kucheza na ile K hadi mwenyewe usikie anamwaga tu, unamdinya na ulimi, unanyoosha ulimi inakuwa very sharp, Unamdinya na ulimi, alafu unatoka tena, unapanda juu, unarudi kwa zile nipples zake, unacheza nazo, unacheza nazo, alafu unachukua kidole chako hiki ama hiki, Unaanza kuzungusha round pale kwa kile kinembe chake, unazungusha round very softly, unagusa round round round, alafu unateremsha kidole mpaka pale kwa ile shimo ya K, unaingiza kidole, unagusa gusa ile G-spot, unachomoa, unagusa G-spot, unachomoa, alafu hizi vidole zako unaanza kupitisha kwa zile lips zake, Kwa zile lips za K unapitisha juu, unarudisha chini, unapitisha juu, unarudisha chini, yani inakuwa iko na raha bana, mpaka unacheki mwanadada anakuwa ni kama anachanganyikiwa, Kwa sababu ile raha ambayo anapata pale. Sasa hujamaliza, unakuja unaendelea, unaendelea, alafu unakuja nyuma yake, amelala amekaa, unarudi pale nyuma kwa miguu zake amefungua, alafu unakaa hapo katikati, unafanya kama umepiga magoti, alafu unachomoa kuni, Kuni, alafu unafanya ni kama unataka kuingiza, Unakuja unamlalia hivi, mdomo wako unaweka kwa ile nipples zake, alafu huku kwa ile kuni hauingizi ndani, Unaanza kuchezesha pale kwa ile kei yake, pale katikati ya zile lips, unapandisha juu, unarudisha chini, unaingiza kwa kale kashimo kichwa tu, alafu unachomoa, unapandisha juu, unarudisha chini, kichwa unachomoa, pandisha juu, unarudisha chini, pandisha juu, unarudisha chini, alafu unaingiza kichwa, unachomoa. Na huo wakati mdomo wako uko pale kwa zile nipples zake. Pale wakati uko kwa nipples zake unafanya kana kwamba una suck, unataka uingize hizi nyonyo zake kwa mdomo wako, unafanya ni kama unataka kumeza nyonyo, Lakini una pull, una pull, yani kama una suck, una pull, alafu una suck, una pull, una suck, una pull. Inapandisha mwanadada nyege. Yani mwanadada anakaa anakaa helpless. Huku chini naye amekuwa maji, sababu ile kumwaga anamwaga, ile kumchanganya na mchanganya. Haizi akastahimili, sababu ile ni raha bana, ile ni utamu, ile ni kufanya mtu anakuwa wazimu. Alafu la kuzidisha zaidi, unateremka tena na ulimi wako. Sasa unacheza na kile kinembe chake, kama umeingiza kidole ndani ya K, unagusa ile pale kwa ile G-spot, ukilamba kile kinembe, unazungusha round na huku ndani umegusa G-spot, unamsugua. Kama ni wale wa kukojoa, na squat bana, anakojoa, lakini you have to be very careful because if you are not careful utakojolewa kwa mdomo, sababu mwanadada anasikia utamu, anasikia raha. Alafu unammalizia na kuingiza kuni, unapiga shot ya, yani stroke ya 1 2 3. Mwanadada anamwaga kama anapiga nduru, na wewe unamwaga ndani kabisa, alafu unamshikilia hard, unamhold very tight pale kwa waist yake, unaachilia vitu ndani kabisa. Raha iliyoje bana. Situonane kwa the next video. Nawapenda tu sana, au sio? Big up to all my fans.